Mai, hatari, uko poa?
Oh, karibuni sana. Niko poa.
Nasema mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi lakini maisha lazima yaendelee. Niwapongeze pia ndugu zangu Waislamu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya nawatakia kila la kheri, inshallah raha ya kufunga, pia wasisahau dua. Na kwenda kwa waganga jamani, hairuhusiwi mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani dua peke yake.
Yeah.
Ya.
Wanasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya mema na kuacha yale ya ovyo ovyo uliokuwa unayafanya.
Hivyo
Nimeona jana watu bwana wanasema Maimartha, hebu pumzika sasa japo huu mwezi wa Ramadhani, maana wewe unaendelea bado na zile fujo zako za umbea.
ndio. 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 Mi Mkristo na hata inapotokea tumepunguza sana spidi ya kuposti habari kwa kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini mbali ya yote mi ni Mkristu, na wafanyakazi wenzangu sisi wote Wakristu. Kwa hiyo na hata tunapoposti wakati mwingine tunakuwa tunawalenga wale ambao ni Wakristu wenzetu, japo si haba, usema hatuwezi kubagua udini. Kuna wengine labda unakuta hawajafunga. Iko namna ambayo hatuna lengo la kumuathiri mtu yoyote na funga yake, na ndio maana mara zote huwa baada ya iftari kidogo tunaanza kuachia habari, na wembe ni ule ule, hapa ni bandika bandua.
Mambo bado. Yeah. Iftari ya jana bwana, jioni tukaona video kupitia Instagram, familia ikipata futari na ndugu jamaa na marafiki, Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa.
Ndio, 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 ndio,
Hapo hapo Maimartha ametoka kuchapisha gazeti kwamba tokea harusi ya Hamisa Zailisa amemkimbia Haji.
ndio.
Nikasema kama, lakini Zailisa jana tumemwona kwenye iftari.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Umemwona jana Zailisa amerudi kwa mume wake Manara, chungu cha kwanza. Nikiandika habari, hebu isomeni vizuri. Zailisa amerudi kwa mume wake, chungu cha kwanza. Sasa jana kilikuwa chungu cha ngapi?
Cha pili.
Na ukweli wao wanajua, wanafahamu yote hayo. Na Zailisa nimechati naye mimi, amenipigia. Zailisa anagombana, kanipigia na karipia sana, ila kuna jambo aliniomba nami nikatekeleza.
Hatari.
Unajua inafika wakati sisi wote ni wanawake, mwenzako akikuomba unaangalia kama una uwezo nalo unamsikiliza. Kuna jambo aliniomba, lakini aliniomba, lakini nikamuuliza, wewe uliondoka ukaenda wapi?
Alikuwa afute ile video. Wapi?
Akaniambia sasa nikwambie wewe kivipi? Ziko chatting zetu mimi na yeye, lakini ukweli ni kwamba aliondoka, na si furaha kwangu au hata kwa ndugu zake na familia. Nadhani ilikuwa ikisumbua hata familia hilo swali ilikuwa likisumbua hata familia, na nadhani amerudi baada ya kuona sasa jambo limeisha. Na inasemekana moja kati ya mambo ambayo yalimuondoa kwenye nyumba ile ni habari za kusema kwamba kakaaji kwa sasa yuko tayari kuoa mke wa pili.
Wapi? Zailisa hataki kuletewa mke mwenza.
Hajapendezewa na hilo nadhani. Mbali hao nadhani kuna hao mengine, lakini hilo ndilo na ni habari ambayo lazima niwaambie jamani. Ninapopata habari kama hizi nikamwambie nani? Jamani, mnataka niwe nani mimi zaidi ya mwanahabari?
Ulipata uthibitisho gani kama Zailisa alienda kwa Dula Makabila alivyoondoka kwa Haji?
Uthibitisho upo, na kwa namna hii pia naomba niwaambie waandishi wa habari wenzangu, jamani, msiwe wavivu kiasi hichi. Kila kitu nifanye mimi, msiwe wavivu kiasi hiki. Lakini fahamu kwamba Zailisa tangu harusi ya Hamisa hajarudi kwake mpaka chungu cha kwanza. Kuna wema ambao nimeuona binafsi anao Zailisa. Kwanza nimeona anajielewa, anajua haki ya mwanamke kwa mumewe ni nini, anaheshimu pia suala la ndoa, anaheshimu pia hata utu wake. Anaheshimu. Kuna Zailisa ana kitu
Lakini wakati huo huo anachepuka na Dula. Yaani pamoja na hizo heshima lakini anachepuka na Dula.
subiri. Zailisa ana kitu. Nadhani hizi habari za Dula utafika wakati mwafaka tutajionea kwa macho. Tusiwe na haraka nazo sana, itafika wakati tutajionea kwa macho. Lakini kifupi, Nilivyomuona mke wa kakaangu Haji Zailisa, ana ubinadamu, ana mahaba. Sio wanawake wote wanaweza wakamkumbuka mume kipindi cha Ramadhani jamani, eh? Ana kitu Zailisa, ndio.
Inawezekanaje
Lakini kama umesema umeshazungumza tayari na Zailisa, imekuwaje akaja kukuattack tena ulipopost ile post ya Haji na kumwambia mume wake akushughulikie?
Hivi aliniataki?
vibaya?
Alisemaje? Maana vingine alisemaje?
Kuna matusi ambayo sio vizuri kuyazungumza, matusi ya kiutu uzima kabisa.
Matusi ya kiutu uzima kwamba
Singeyasema mbele ya kamera.
Amekutukana sasa.
amenitukana. Jambo la Zailisa na Haji Manara, hebu mniachie, mimi nawaweza wale. Unajua kaka Haji ni kaka yangu, yeye ni moja kati ya wasemaji ambao walinitoa, ama niseme alinitoa Simba alivyohamia Yanga, na mimi nikaenda Yanga, na nilikuwa mmoja kati ya wanawake ambao tuliingia naye uwanjani pale wakati Yanga inamtambulisha Haji Manara.
Okay.
Kwa hiyo iko jinsi ambayo mimi nawaweza. Kwa hiyo jambo la Zailisa na Manara niachieni mimi, nawaweza.
Zailisa akamwambia mume wake akushughulikie inavyostahili.
Kwani kushughulikiwa ndo kushughulikiwa gani na Ramadhani hii? Kaka Haji mimi hataniweza kunishughulikia.
Huko huko.
Jamani, shughuli gani mnayosema?
Ndio hiyo hiyo.
Jamani niambieni.
Hiyo hiyo.
Ninaweza kushughulikiwa mimi?
Lazima inawezekana kuna kipele kidogo kinakusumbua.
Mie tena huyo. Mimi sio mtu wa kukebehi watu. Najitahidi sana nisipite nje ya mstari wa maadili ya kazi yangu. Kwa hiyo ninapozungumza jambo likawa la ukweli, najua kabisa kuna watu watareact, najua kabisa kuna mahala ambapo au kuna maneno ambayo nitaambiwa. Kwa hiyo moyo wangu baridi, narudia tena, niachieni mimi kaka yangu Haji Manara, niachieni wifi yangu Zailisa, mimi nitamalizana nao, hapana shaka. Ni watu waungwana sana wale.
Hebu tujazie hapo. Inawezekana Haji hafurukuti kwa Zailisa kwa sababu kama ameweza kuondoka nyumbani kwa zaidi ya wiki na amerudi akampokea tu akaendelea na maisha, maana amemkamata Haji, amekamatika.
Ndoa zina madhila. Mtu na mkewe wanaweza wakagombana mpaka ukashika kichwa ukasema hapa hakuna ndoa, lakini baada ya muda wakasameheana, wakarejeana. Kuna habari nilizipata mimi wakati kaka yangu Haji anaishi, ilikuwa ni Mbezi hapa. Ilisemekana walikuwa wakikosana mpaka mwenye nyumba akamwambia, jamani, nyinyi bwana, mimi hapa siwawezi, naomba muhame. Ugomvi wao ulikuwa unakuwa soa kitoto, timbwili linakuwa zito siku ikitokea kaka yangu na kwa habari za uhakika ambazo mimi ninazo.
Timbwili si
Na nimeshuhudia jana ile simu alionipigia Zailisa, sio mchezo. Zailisa anachamba jamani, kweli mtoto wa Mbagala yule anachamba maneno.
chai kapokea kichambo kizito.
Lakini mimi napenda kuwa muungwana, naiheshimu sana kazi yangu. Narudia tena, sitapita nje ya mstari wa kazi yangu, na hivi ndivyo ambavyo nimejiwekea. Kwa hiyo hata uje na nini, mimi nitaangalia, je, nimepita kwenye ethics zangu? Yeah.
Inawezekana Zailisa hana furaha na maisha ya ndoa na Haji.
Ana furaha bwana, karudi mwenyewe, hajashushwa na winchi pale.
Kama ana furaha sasa anaendaje kwa Dula?
Wewe kuwa mke wa Haji Manara mchezo.
Anaendaje kwa Dula sasa?
Sasa si sasa mbona umemng'ang'ania sana Dula?
Sasa ndio wanaume anaheshimu sana ndio na anaenda kwa Dula.
Inawezekana kabisa watu hawa wakawa wanapendana, na Haji na Zailisa wanapendana. Wewe.